Ya sasa kumekucha ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante. Asante.
Somo linasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Hilo ni swali linatoka Zaburi ile ya 11 mstari wa 3. Leo tunakwenda kuangalia juu ya malezi ya watoto, na leo ndani mwa maombi haya tunakwenda kuinua ngazi pia ya watoto wetu. Andiko la utangulizi, Samueli wa kwanza sura ya 16. Samueli wa kwanza sura ile ya 16 kuanzia ule mstari wa 11. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Muulize jirani yako, watoto wako wote wako hapa? Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, amesalia mdogo wao, amesalia mdogo wao, na tazama anachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa ni mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe ya mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake. Wana wa Mungu, nisikilize kidogo. Wakati Bwana anataka kuinua ngazi ya kifalme juu ya Israeli, Bwana alimtuma Nabii Samueli aende aitembelee familia moja. Na jioni ya leo hapa kuna familia moja Bwana anakwenda kuitembelea. Anayeamini aseme amina, iwe familia yako. Bwana akamwambia Nabii Samueli, nenda kwa Yese, nenda kwa familia ya Yese, kule kuna mtu nataka nimpandishe ngazi ya kifalme. Mtu wa Mungu akaenda kama alivyoambiwa. Anafika nyumbani kwa Yese. Mzee Yese alikuwa na watoto 8. Akapitisha wale 7 wa mwanzo. Ujumbe ulimwambia, leta watoto wako wote. Yeye akaleta 7, wa 8 hakumleta. Jamani, Yese akawapitisha wanaye 7, Mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Bwana hakuwachagua hawa. Kwa baba alikuwa na mtazamo wake juu ya watoto wake, lakini Mungu naye alikuwa na mtazamo juu ya watoto wa Yese. Jioni ya leo tunakwenda kwenye mtazamo wa Mungu, sio kwenye mtazamo wako. Sema amina. Baba, unaweza ukawa na mtazamo wako. Dada, unaweza ukawa na mtazamo wako. Baba, unaweza ukawa na mtazamo wako, mama na mtazamo wake juu ya uzao wenu. Lakini jioni ya leo tunakwenda na mtazamo wa Mungu. Yese akapitisha 7. Bwana akamwambia, hawa wote uliwapitisha Mungu hakuwachagua. Akamuuliza, watoto wako wote wako hapa? Inawezekana kwenye familia yenu wewe ukutegemewa kuwa mtu wa maana, lakini leo nataka nikwambie Bwana amekufanya kuwa maana. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Yese akasema amesalia mdogo wao. Na jioni ya leo aliyesalia yupo, ambaye Bwana anakwenda kumwekea ngazi ya kifalme, naye anakwenda kupanda kutoka kwenye uzao wako. Kuna wafalme na waona kwa jina la Yesu. Yesu anasema yuko aliyesalia. Inawezekana ni wewe uliyesalia. Umetafuta baraka, umeona wengine wanainuliwa, wewe ukuinuliwa. Nataka nikutie moyo, wewe uliyesalia, leo naiona ngazi kwa ajili yako. Pokea ngazi ya kifalme, unakwenda kuinuliwa. Haleluya. Yesu anaambiwa hatutakaa. Nami nataka nikueleze, ndani ya siku 90 hizi malaika watakaa, mbingu haitakaa kwa ajili yako mpaka uinuliwe wewe na uzao wako. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kwa nimeandika kwenye utangulizi nikasema, fadhili za Bwana zinajumuisha maisha ya familia kulelewa katika msingi wa kumcha Mungu. We baba ulizaliwa, we mama ulizaliwa, na we Mungu amekubariki, umepata watoto. Leo nataka nitangaze, Bwana ameikumbuka familia yako. Zaburi 115 mstari wa 12 hadi wa 16. Anasema Bwana ametukumbuka. Wewe uliyesarauliwa, wewe uliyesahaulika, nasema leo Bwana amekukumbuka. Yesu anaulizwa, watoto wako wote wako hapa? Yuko mmoja aliyesahaulika. Zaburi 115 mstari wa 12 hadi wa 16 kwenye kitabu chako ukurasa wa kwanza. Anasema Bwana ametukumbuka, naye atatubariki sisi. Ataubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa Haruni, ataubariki mlango wako, ataubariki mlango wa watoto wako, atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Bwana akuongeze wewe. Bwana akuongeze wewe, wewe na watoto wako. Mbarikiwe na Bwana. Nasema ubarikiwe na Bwana. Wewe na watoto wako mbarikiwe na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amekupa wewe na watoto wako. Sema amina kwa Yesu. Kwa nimesema watoto wetu Bwana leo anataka awainue, lakini hawawezi kuinuka kama Yese hajawaleta madhabahuni pa Bwana. Inawezekana mtoto wako yupo huko kwenye mambo ya ibada hayumo, kwenye mambo ya wokovu hayumo, lakini wewe kwa sababu umeokoka, wewe ndiye Yese. Bwana anauliza, watoto wako wote wako hapa? Kama hawako hapa madhabahuni, kama hawako hapa madhabahuni, nenda kawalete. Bwana asifiwe. Yesu anaambiwa tuma mtu. Maana yake unapomtolea mtoto sadaka, unapomwombea mtoto na kumtolea sadaka, hata kama yuko mbali, kuna mtu anatumwa. Zaburi 91 mstari wa 10 hadi wa 12. Anasema mabaya hayatakupata wewe, kwa kuwa Bwana atakuagizia malaika mikononi mwao watakuchukua. Unapomuinua mwanao, Bwana anaachia malaika, wanamfuata aliko, wanamsearch. Hata kama amekwenda kwenye ulevi watamsearch. Hata kama amekwenda kwenye madanguro watamsearch. Hata kama amekwenda kwenye mabaya watamsearch, watamleta. Anasema tuma mtu, sisi tunatuma malaika leo. Bwana asifiwe. Anaulizwa Yese, watoto wako wote wako hapa? Jibu ni hapana. Kadiri tunavyokuwa na watoto, watoto wanakuwa, wakati mwingine wanakuwa na maamuzi yao mengine ni magumu. Lakini yule ambaye Mungu amemkusudia leo, potelea mbali, yuko wapi, anafanya nini? Anakwenda kupandishwa ngazi kwa jina la Yesu. Yako mambo ya msingi tunapojifunza, Biblia inasema watoto ni zawadi tuliyopewa toka kwa Mungu. Watoto sio hasara. Kitabu cha Zaburi 127 mstari wa 3. Tazama, wana ndiyo urithi wa Bwana, uzao wa tumbo lako ni thawabu. Bwana hajakupa hasara. Bwana amekupa zawadi, na zawadi hii nzuri lazima iinuliwe na lazima ibarikiwe. Imeandika, nimesema watoto wanatoka kwa wazazi baada ya kubarikiwa uzao wao katika ndoa. Kama Mungu amekupa mtoto, usimwache. Yese akamwacha mwanae. Yese akafanya itirafu, akamwacha mwanae nje. Wako wazazi wana mitazamo ya kibaguzi kwa watoto. Baba, mama, palilia zote, ujui ni ipi itakayomea. Yese kaambiwa leta watoto wako, kaja na 7, wanane kamwacha. Bwana ameniambia leo anakwenda kupandisha kila uzao utakaoinuliwa, hata kama uko porini unaenda kutolewa porini. Lazima mzazi ukabidhi madhabahuni watoto wako, waungamanishe na kuwashikamanisha na Kristo, Kwa njia ya maombi na sadaka. Yesu anaulizwa, leo ni siku ya ibada, watoto wako wote wako hapa? Mathayo 19 ule mstari wa 13 hadi wa 15. Ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Yesu anaweka mikono kwa watoto na kuwaombea. Wanafunzi wake wakamwambia, wanafunzi wake wakawakemea, wakasema, wakawakemea. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu. Waacheni watoto, msiwazuie, waje kwangu. Unapomzuia mtoto kumcha Mungu, unapomzuia mtoto kuokoka, unazalisha kizazi cha hatari. Baba, unaweza ukawa mlevi, sio lazima watoto wako wawe walevi. Wewe unakunywa pombe kwa bahati mbaya, lazima ulee watoto wako katika misingi ya kimungu, hata kama wewe usali. Punga mkono wako, wasukume waende kanisani. Wakaleta watoto ili Yesu awaguse, ili Yesu awabariki, ili Yesu awainue. Waacheni watoto wadogo waje kwangu. Tumezaliwa vijijini, tumezaliwa kwenye vituko kweli. Kwa hiyo unaanza kujifunza tabia ya kupenda pombe kwa sababu baba anakunywa, na baba huwa pia anakupiga, unapiga pafu. Kwa kadri umri unavyoongezeka, unaanza kutamani pombe, unaanza kunywa pombe, unaanza kunywa pombe, unaanza kunywa pombe. Kumbe ungelifundishwa pombe ni mbaya, usingelikunywa. Nakumbuka mimi mwaka 1980 akaja mganga mmoja wilayani pale. Babangu alikuwa ni postmaster. Yule mganga kienyeji kajipiga mshale, umetoka huku umetokea huku, advertisement, anatembea damu inamwagika. Tunauliza ni nani? Wanasema Profesa Maji Marefu. Watu wanakimbia, watu wadogo tunashangaa. Lakini anatangaza pamoja na mambo mengi anayotibu, anatibu watu kutokunywa pombe. Baba akampa mama yangu hela aende kwa profesa kununua dawa ya kutokunywa pombe. Pombe na hao wanywa pombe hawaipendi. Nasema wanywa pombe hawaipendi, hiyo analazimika kunywa. Usiwafundishe watoto wako kunywa kitu ambacho wewe ukipendi. Kwa nikagundua kumbe mzee pombe haipendi. Akapata dawa kwa profesa, akaendelea kunywa na mpaka leo anakunywa, profesa kumsaidia. Wakati mimi naokoka niko form 1, yule mhubiri aliyenihubiria anaitwa Mgisa Mtebe, tulikuwa tunasoma wote. Nikamuuliza swali la kwanza, nikiokoka ukaniombea nitaacha kunywa pombe? Baba alienda kwa profesa, na wewe umesema ni profesa wa Bwana Yesu, naomba niombee niache pombe. Akaambia kazi ndogo. Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi nilisha kunywa pombe, nimeanza kunywa pombe nikiwa mdogo na kupika gongo kijijini. Kwa nikafika sehemu namaliza la saba, nikawa nimeshajua pombe ni shetani, lakini shetani huyu kumwacha ni impossible. Labda hujawahi kunywa wewe. Kwa nilipokuwa naiona pombe moyo wote unakwenda mbio. Kiona pombe moyo unakwenda mbio. Ukinipa soda na kuona adui.
Sema inawezekana. Nakumbuka profesa. Muulize jirani yako, watoto wako wote wako hapa? Dada zako wote wako hapa? Kuna watoto wanalewa usiku, wanakula viroba, akiamka mchana mzima utafikiri anywe, kumbe anakunywa. Kuna watoto wanavuta bangi. Tumesoma nao sisi. Form 1, unakuta mko form 1, mwenzake anakula ndumu. Unajiuliza how come? Aliona baba yake anavuta wakati analima. Yule ndugu akaniambia ukiokoka Yesu anaondoa kiu. Nikamwambia naomba niokoke. Akaniongoza sala ya toba. Tuko shuleni. Nikampokea Yesu nikaokoka. Tukafunga shule mwezi wa 6. Nikarudi nyumbani. Siku naingia nyumbani nikakuta baba kaivisha pombe inaitwa Rubisi. Naye anajua mimi ni mwanachama mwenzake. Akanichukua mkono, mwanae mpenzi ametoka shule. Akanipeleka kwenye jiko, akatikisa buyu. Akanipa lita moja, akamwambia mzee, nimemeza Panado. Kichwa kinaniuma, nimemeza dawa nisije nikafa. Oh, pole mwanangu. Kwa mara ya kwanza baba yetu uliye mbinguni kuona pombe nikaikataa kwa kisingizio cha ugonjwa. Nikaelewa leo nimeokoka. Raba shanda raba kurias. Tangu yule Bwana niongoze sala ya toba sijawahi kunywa na sitakunywa kwa jina la Yesu. Kwa wewe mtoto ulioko hapa, mtu yoyote asikudanganye akakwambia pombe ni kinywaji, pombe ni shetani. Niulize mimi, pombe shetani. Sio shetani kwa sababu nimeokoka. Pombe ina ushetani mkubwa tu. Pombe ina ushetani mkubwa. Kwa usije ukaona mtu anasifia pombe kwamba ukiinywa unaanza safari moja unaenda safari nyingine, safari nyingine ya kwenda polini. Lakini ashukuriwe Mungu, nilipompata Profesa Yesu akaniondoa kwenye pombe. Njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa mizigo mizito. Lakini unaweza ukaona malezi. Ndio maana Yesu, Biblia inawaambia Wayahudi, Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 9. Bwana anasema nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, naye yatakuwa kama utepe katika macho yako. Tena uyaandike juu ya mimo ya nyumba yako na juu ya malango yako, kwenye kitabu chako ukurasa wa 2. Kwa Bwana anasema maneno haya ninayowafundisha, ibada kumcha Mungu. Tuwafundishe watoto wetu nyumbani mwetu, ndugu zetu. Tuwaambie habari za huyu Yesu na wema wake. Tuwalete mbele za Bwana. Nikakaa likizo mwezi mmoja sikunywa. Baba akanigundua huyu haumwi kichwa huyu. Akaenda akamwambia mzee mmoja rafiki yake. Akamwambia, bwana mdogo, kuna jambo limempata. Huyu anamuuliza kwa nini akae mwezi mzima hajalewa, hajabweka humu ndani. Huyu kuna jambo limempata. Yule mzee rafiki yake baba akaja kuniuliza, kwani umepatwa na jambo gani? Nikamwambia hapana, mimi nipo tu. Nilikuwa naogopa kusema nimeokoka. Kwa nikaukata mwezi kijeshi jeshi. Niliporudi shule nikaona huu ni ujinga. Kaandika barua. Zamani tulikuwa tunaandika barua, simu hamna. Baba mpendwa, zumuni la barua hii nataka nitangaze kwamba nimeokoka na kwenda mbinguni na sali Assemblies of God.
Nikamweleza mzee nimeokoka. Nikamwekea na andiko Ezekiel 18:20. Roho itendayo dhambi ndiye itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba na baba hata uchukua uovu wa mwanae. Nikamwambia mzee, endelea na pombe yako, mimi nimeokoka. Nikamwongezea na Mathayo 10. Sikuja kuleta amani duniani bali vita, kumfitini mtu na baba yake, mtu na mamaye, na adui za mtu nyumbani mwake mwenyewe. Alafu nikakimbia nikaenda kwenye posta, karusha barua humo. Maana unaweza kaichana. Barua ikafika. Nikasubiri mwezi wa kwanza hakuna majibu. Mwezi wa pili hakuna majibu. Mwezi wa tatu hakuna majibu. Mwezi wa nne hakuna majibu. Tukafunga shule, narudi nyumbani. Na kwenda roho nusu nusu. Mzee alishasema mtu yoyote akiondoka kwenye dini hii sio mwanangu. Lakini ashukuriwe Mungu, nikaa nimefanya maombi shuleni kule na warokole wenzangu. Nikafika pale nikamkuta mzee, akaniambia barua yako niliipata. Akasema maamuzi ulioamua ni yako mwenyewe. Sasa kwa mzee huwezi kushangilia. Nikashangilia kimya kimya huku ndani. Akaniambia maamuzi ya kuokoka ni yangu mwenyewe. Yeye ataendelea na mambo yake na mimi niendelee na ya kwangu. Moyoni nikasema poa, safi kabisa. Leo hii niko hapa namshukuru Mungu. Lakini tangu tukiwa wadogo sisi, pamoja na haya niliyoyasema, lakini sisi ulikuwa utoki nyumbani kwenda shuleni bila kusali sala ya asubuhi plus rozari. Baba alitupeleka kanisani. Baba alitufundisha. Baba alisema tusali, tulisali. Pamoja na hayo mambo mengine madogo madogo yaliyokuwepo, lakini tulikuwa tunasali. Hamwezi kulala nyumbani bila sala ya usiku. Jifanye unazo, nenda kalale kabla ya sala uone kama utolewi chumbani na bakora za kutosha takatifu. Tulisimamiwa tukajua Mungu yupo. Hata kama tulikuwa tunaiba maembe, tunafanya nini, lakini Mungu yupo. Mungu anasema waleteni watoto. Tunawaletaje watoto? Lazima tuwalete mbele za Bwana. Kuna faida sita. Faida ya kwanza, Mungu anawawekea ulinzi. Mimi nafundisha kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 10. Bwana anasema ukileta watoto, yeye atawawekea ukingo wa moto, atawazingira. We baba, we mama, huwezi kulinda watoto wako. Yuko mlinzi anaitwa Yesu. Yuko mlinzi anaitwa Yesu. Leta uzao wako, Mungu auwekee ukingo. Ukileta watoto wako mbele za Bwana, Mungu atawekea ukuta wa moto. Zakaria 2:5 anasema nami nitakuwa ukuta wa moto kukuzingira wewe na watoto wako pande zote. Ukileta watoto mbele za Bwana, Mungu atawakuza kwa hekima na kimo katika kumjua yeye. Kitabu kile cha Luka sura ya 2 mstari wa 52, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akampendeza Mungu na wanadamu. Lazima watoto wako wanapokuwa, wanapoongezeka, Mungu afanye wapate kibali pia na kwa watu wengine. Lakini ukimleta mtoto wako mbele za Mungu, Bwana atawajaza roho ya akili na hekima, ufahamu katika mambo yote. Utasoma Kutoka 35 mstari wa 30 hadi wa 35. Mahali pale tunamuona Bezaleli na Oholiabu waliletwa mbele za Bwana, Bwana akaweka roho ya akili. Ukileta watoto mbele za Bwana, Roho Mtakatifu atakuwa juu yao daima, atawatumikisha katika kutenda mema badala ya kutenda mabaya. Utasoma Samueli wa kwanza sura ile ya 16, Daudi alipokwisha wekewa mafuta, kuanzia ule mstari tuliosoma pale chini wa 14, roho ya Bwana ikaingia ndani ya Daudi, Daudi akaanza kutumikishwa na roho ya Bwana. Lakini ukileta watoto mbele za Bwana, Bwana atawarithisha mali na utajiri udumuo siku zote za maisha yao. Utasoma Mithali sura ile ya 8 mstari wa 17 hadi 21, anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao wataniona. Kwa tunaposema tulete watoto, Biblia inasema Mithali 17:25, mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye.
na uchungu kwa mama aliyemzaa. We baba, we mama, Mungu amekupa watoto, lakini lazima uombe Mungu usizae wapumbavu. Umwambie Baba, naomba unipe watoto wenye hekima, sio wapumbavu. Biblia inasema mwana mpumbavu ni huzuni ya baba yake, ni uchungu kwa mama yake aliyemzaa. Maana yake mtoto aliyekosa malezi ya kiroho anakuwa mpumbavu. Wako wazazi hapa wamepigwa na watoto wao, makofi. Ukizaa mtoto mpumbavu atakupiga ngumi. Wako hapa watoto wengine leo hii imeokoka, lakini huko kijijini mlitoka mmepiga wazazi kwa sababu ya upumbavu uliokuwa nao. Leo Yesu akusaidia, umepata hekima, omba msamaha. Lakini Biblia inasema mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye. Kwa kila mmoja wetu, omba Bwana hainue uzao wako, hainue uzao wako, usiwe uzao wa kipumbavu, bali uwe ni uzao wa kiungwana. Maombi yako yatabeba familia yako. Tamka leo kwa watoto, tamka leo kwa watoto wako, wainue watoto wako kadiri wanavyokuwa, wasiwe wapumbavu, bali wawe ni watoto wenye hekima. Maombi yako leo yataleta kitu. Mlee mtoto katika njia ya kumcha Mungu, mshirikishe ibada, mshirikishe maombi. Mithali 22 mstari wa 6. Mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Lakini tuna watoto wengi wanajua kuchezea midoli, lakini hawajui malezi ya kiroho. Ndio maana tuna Sunday school. Mnawaleta watoto wanafundishwa waweze kumjua Mungu, hata kama wanaimba nyimbo, lakini nyimbo za Mungu. Mlee mtoto. Huwezi kumlea mtoto ukaacha kumwombea. Nimesema la pili, mjengee mtoto wako ulazima wa kusoma neno la Mungu kila siku na kulitafakari. Maana yake ndani ya familia yako weka utaratibu wa ibada. Wanaohubiri ni watoto, waingie zamu. Mtoto asome Zaburi, asome ngapi, afafanue hata kama ni kidogo. Ukimzoeza hivyo, naye ataanza mazoezi ya kuhubiri. Leo hapa watu wazima hapa tukisimamishana hapa, nikakwambia taja amri 10 za Mungu, unatoka buru. Lakini watoto sasa hivi wameshafundishwa, wanaimba amri 10 za Mungu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Yeah. Mjengee mtoto wako ulazima wa kusoma neno. Ukienda katika nchi za Denmark, Norway, Ulaya huko Uholanzi, makanisa yale makubwa ya zamani hayana waumini. Wale walioleta injili huku leo wanahubiri ushoga na usagaji. Makanisa yanageuzwa sasa kuwa madanguro. New generation hawaendi kanisani. Vijana wapo kwenye bongo flava. Hawataki ibada, hawataki ibada, hawataki maombi, hawataki mikesha, kwa sababu wazazi wao hawakuwahimiza. Unaposoma historia ya kanisa, makanisa ya kwanza yale, Efeso, Smyrna, Pergamo, yako wapi leo? Hayapo.
Kwa ni lazima kizazi chetu twende nacho kwa Mungu. Mimi nasema amina, changu niende nacho. Unaweza sielewe, lakini makanisa yale Ulaya kule wamebaki wazee tu. Leo nakwenda Ulaya kule unashangaa mchungaji anaolewa, baba mchungaji anaolewa, baba askofu anaolewa Ulaya hapa, na watu wanapiga makofi, baba mchungaji analambwa busu. Roho chafu zimeingia na wameshafanya ndoa jinsia moja kama ni sehemu. Kwa ni lazima sisi tuambiane ukweli kwamba kizazi chetu, ndio maana swali limeanza, je, watoto wako wote wako hapa ama wanavaa milegezo? Na vijana hapa, mtu mmoja alileta sadaka ya suruali hapa, kaita vijana wawili nikawapa. Baada ya siku mbili wamezikata zote michinjo. Unanielewa? Nikawapa suruali hapa, baada ya dakika mbili zimesha, yani anavaa chupa, sijui anaivaaje ile chupa na ameokoka. Mmoja alikuwa anapiga keyboard hapa, nikamteremsha na chupa yake. Wanapenda vitu vya ovyo, milegezo. Na hapa tukiruhusu hawa wasichana wenyewe, hawa waimba kwaya, anataka abane tu bunyanga tule. Kwa lazima tuwalee watoto. Hawapendi sketi pana, anapenda akitingisha na watu wanatingishika. Kwenda zako. Kanisa punga mkono, sema amina. Hatutaki mambo hayo sisi. Sema amen. Sketi zinashonwa mpaka zinapunguzwa. Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 6 hadi wa 7, maneno haya nayo kuiamuru leo yatakuwa moyo wako, nao wafundishe watoto wako kwa bidii kuyanena, kuyaishi, kutembea katika hayo katika nyumba ya Mungu. Ibada, kanisa sio pango la wanyang'anyi. Kitabu cha Mithali 23 mstari ule wa 13 na wa 14, usimnyime mtoto wako mapigo, bakora, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Unamwekea mikono tu. Utampiga kwa fimbo kumuokoa nafsi yake na kuzimu. Kuna wazazi wengine wajinga wajinga, mtoto anakosea, njoo mama, njoo mama, njoo. Kanyaga kwanza. Ni wanangu wanajua mimi mpaka leo bakora natembea, ukikatisha vibaya umechukua, na bado naitwa baba askofu. Biblia inasema usimnyime mtoto wako bakora. Usipige ukapitiliza, piga lakini kidogo Ajue mama mkali, baba mkali. Sio mtoto anaharibu afu ndo nampa na askrimu tena. Mimi niliwahi kuzila chakula, wakanisema pale nkazila. Tabia za kuzila simezijua, nkazila. Kwani waliniambia nile? Wakafyeka chote wakamaliza. Alafu akaniambia ingia kulala. Hawakunipiga, lakini nilijipiga usiku. Kifika saa 7 usiku njaa. Sikia njaa, kwenda zako wewe. Unazila, ukizila twara. Haleluya. Tunafundishwa kwa vitendo, sio kwamba wazazi ni wakatili. Unazilaje wewe mtoto? Tumepitia hayo yote. Na dawa inajulikana, akizila kula. Lazima watoto ndani ya kanisa, watoto kwenye familia zetu walelewe maadili mema, ndiyo ngazi ya kuwainua. Waonye watoto wanapokosea, washauri wanapohitaji washauri, na wakemee mahali ambapo pakukemewa. Usiwe gaidi. Maana kwingine wazazi wengine ukimwambia kupiga basi, akitokea tu watoto wote wanaingia chooni. Ndio Idi Amin kaingia.
Nimesema waonye watoto wako wanapokosea, washauri wanapohitaji ushauri, wakemee mahali pa kukemewa. Usiwe double standard. Mtoto amefanya vizuri shuleni, mpongeze. Ana birthday, mpe na kakeki, usimpe ugali. Si unaonaga watoto tukiwa na birthday wanakimbilia hapa, wanapenda keki hawa. Sasa wazoeze kula makekeki haya kidogo angalau, sije kaongwa keki. Siku nyingine mzee umezipata, unabadilisha mboga pale, watu wanakula chips mayai nyumba nzima. Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Mithali 29:17 anasema mrudi mwanao naye atakustarehesha, naam atakufurahisha nafsi yako. Mrudi mwanao. Siwezi kuyaacha haya maneno. Kesho ya mtoto wako inatokana na leo yake. Muandalie mtoto wako kesho yake, ili muandalie mtoto wako kesho yake leo, ili kesho yake iwe nzuri. Yesu anaulizwa, watoto wako wote wako hapa? Wafundishe watoto wako kuwa waaminifu kwa mali za familia na kuzitunza. Usije ukazaa mwana mpotevu. Kitabu cha Mithali 28:24 anasema aibaye mali ya babaye na mamaye na kusema si kosa, mwana huyo ni rafiki wa mtu mhalifu. Kuna watoto wanaiba mali za wazazi wao, hawako tayari kuzitunza. Kuna wazazi wengine mzazi akifa ndio jina lake limekufa. Kuna watoto wengine wanaombea wazazi wao wafe ili wakauze hizo nyumba, wakauze na hayo magari. Biblia inasema aibaye mali ya babaye au mamaye na kusema si kosa, mwana huyo ni rafiki wa mtu mhalifu. Mithali 28:24. Anauliza, mzee utakufa lini? Mwana mpotevu yule anakwenda kwa babaye, anadai urithi. Baba hajafa. Anasema baba, nipe sehemu inayoniangukia. Akampa, akaenda kwenye uasherati. Kwa watoto lazima mjifunze kutunza mali za familia. Leo wazazi wanahangaika, wanajenga nyumba, wazazi wanahangaika, wananunua mashamba, wakizimika tu na wewe unaanza kuuza, umepata hela. Acha hiyo tabia. Wafundishe watoto wenu kufanya kazi za mikono kwa bidii, maana ndani ya kazi ndimo ulimo utajiri na baraka. Watoto wetu lazima wafanye kazi kama tunavyofanya, waombe kama tunavyoomba, wakeshe kama tunavyokesha, wafunge kama tunavyofunga. Kwa hiyo lazima na watoto wachukue nidhamu, waone umuhimu wa kufunga na kuomba. Ombea wazazi wenu, inua wazazi wenu. Mimi nimeanza kufunga nikiwa form 1. Nilipookoka tu nikakuta kanisani wanafunga na mimi nikafunga. Sasa form 1 nilikuwa na miaka mingapi? Siku 10 na. Lakini tunafunga, na niwahi kuambia wakati nimeokoka nimewahi kufunga mimi mwenyewe. Nafunga ili kumwombea mwanafunzi mwenzangu. Nikafunga, nikaacha kunywa uji shuleni, nikaacha kula ugali, nikafunga kama nilivyofundishwa na mchungaji. Mwanafunzi mwenzangu kwenye bweni alikuwa anaumwa. Na mimi nikasema huyu nitamuombea saizi yangu. Unamuombeaje bila upako? Na mchungaji anasema namna hii haiwezekani mpaka kufunga na kuomba. Nikaingia msituni na mimi nikafunga siku hiyo. Masaa 12 jioni nashuka. Nikaenda kumwombea mwanafunzi mwenzangu. Anaitwa Onesimo. Mimi niko form 2, niko form 2, niko form 2, yeye yuko form 1. Nikaenda akaweka mkono juu yake. Pap. Nikakemea kwa jina la Yesu. Nikarudi zangu bwenini huko, nikaenda kala ugali wangu. Baada ya kula ugali nikaenda kusoma kidogo, nikarudi kumchungulia, nikakuta amekuwa na hali mbaya zaidi pamoja na kufunga.
Akasema maombi gani tena? Simefunga. Nafunga hamna muujiza. Lakini Mungu alinisaidia siku ile. Nikafika pale, wakati ananiambia nimbebe kwenda chooni, wakati namuombea alikuwa anaenda chooni mwenyewe. Nikasikia roho nyingine anambia siweke mkono mara ya pili. Bwana asifiwe. Nikaweka mkono. Nilipoweka mkono, yule mtoto, yule kijana mwenzangu akapona saa ile ile. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Inawezekana baba ulisarauliwa. Wakati watu wanabarikiwa, wewe hukubarikiwa. Jioni ya leo wewe ni mwana wa Mungu, unakwenda kuinuliwa, unakwenda kupandishwa ngazi. Pokea ngazi yako na uinuliwe kwa jina la Yesu. Watoto wako wote wako hapa. Inawezekana uko hapa mwanangu, hujaiona ngazi yoyote kwenye maisha yako. Daudi mchunga kondoo akashangaa, anaona mtu anakuja, anamwambia Daudi, unaitwa nyumbani, kuna kikao. Daudi akaja kama alivyo. Biblia inasema alipofika mbele ya Samueli, Samueli akasema, Bwana akamwambia Samueli, huyu ndiye niliyemchagua. Na jioni ya leo Bwana amekuchagua wewe, amechagua na uzao wako, anakwenda kuwapandisha ngazi ndani ya siku 90. Unakwenda kuinuliwa ndani ya siku 90, mnakwenda kubarikiwa. Pokea baraka na useme amina kwa jina la Yesu. Maombi yetu ya siku 90 yanakwenda kuwapandisha ngazi nyinyi, yanakwenda kuwapandisha ngazi nyinyi. Bwana amekukumbuka we ambaye hujawahi kuinuliwa, ambaye hujawahi kuinuliwa. Yako mafuta leo yako kuinua sasa, yako mafuta leo yatamiminiwa juu yako. Daudi akamiminiwa mafuta, nami ninayo mafuta leo kwa ajili yako mama, kwa ajili yako dada. Umezunguka na kondoo, kondoo wa baba yako. Leo kuna ufalme, leo kuna upako wa kifalme. Nasema leo kuna upako wa kifalme unakwenda kuwa juu yako. Kuna upako wa kifalme unakwenda kuwa juu ya watoto wako. Kuna upako wa kifalme unakwenda kuwa juu ya ndoa yako. Kuna upako wa kifalme unakwenda kuwa kwa watoto wako. Anayeelewa aseme amina kwa jina la Yesu. Wakati Daudi anaitwa hakujua kama anakwenda kuwa mfalme. Inawezekana hata wewe hujui kama leo unakwenda kuwa mfalme. Leo ninatangaza, Bwana ananiambia wako watu mahali hapa anakwenda kuwapandisha ngazi. Hiyo ngazi ya kifalme itakuwa juu yako. Uweza wa kifalme utakuwa juu yako, nguvu za kifalme zitakuwa juu yako. Kama unaamini sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema Daudi akawekewa mafuta. Nami jioni ya leo Bwana amenipaka mafuta kwa ajili yako. Wewe ndiye Daudi wangu, wewe ndiye Daudi wangu. Nasema wewe ndiye Daudi yangu, nasema wewe ndiye Daudi yangu. Umebeba kusudi na Mungu. Bwana akuinue leo. Wako waliokudharau, Bwana anasema kufika 2022 watu hawatakaa mpaka wao wamepanda cheo. Waganga hawatakaa mpaka wao wameinuliwa. Wanaoroga hawatakaa mpaka wao wameinuka. Nasema unainuka. Kila kikao kilichokaa bila wewe kuwemo, hicho kikao ni batili. Leo kuna kikao, kikao cha mbinguni kinakwenda kupandisha ngazi. Dada pokea ngazi, mama pokea ngazi. Wewe na uzao wako, wewe na watoto wako, hautabaki kama ulivyo. Biblia inasema Daudi alipoletwa akafika mahali pale, Biblia inasema mbingu zikafunguka, akamiminiwa mafuta. Daudi akapanda ngazi. Samueli anamwambia kuanzia leo Bwana amekuchagua wewe ni mfalme. Nami nakwambia mama, Bwana Yesu amekuchagua wewe ni mfalme, wewe ni mfalme. Nasema wewe ni mfalme, nasema wewe ni mfalme. Bwana akupandishe ngazi. Pokea ngazi ya kifalme, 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 pokea ngazi ya kifalme.
Utabaki unahangaika. Leo Bwana anakutoa chini. Hii ndiyo ngazi inayoitaka. Bwana yainue maisha yako, Bwana ainue uzao wako, Bwana ainue watoto wako. Anayeamini aseme amina. Hata kama walikudharau, leo heshima yako inakwenda kurudi, heshima ya watoto inakwenda kurudi, heshima ya familia inakwenda kurudi. Bwana apandishaye ngazi leo yuko hapa. Nasema yuko hapa, nasema yuko hapa. Inua mikono yako, nasema Bwana yuko hapa, akupandishe ngazi toka kwenye magonjwa, akupandishe ngazi toka kwenye madeni, akupandishe ngazi toka kwenye huzuni. Yesu akauliza, watoto wako wote leo wako hapa, wengine hawakuwepo, lakini jioni ya leo, hata kama ukuwepo Jumapili, leo Bwana yupo, anakupandisha ngazi. Haujachelewa. Panda ngazi mama, panda ngazi na watoto wako, panda ngazi na biashara yako, panda ngazi na ofisi yako, popote ulikotupwa leo nakupandisha ngazi. Winulie Bwana mikono. Leo tuna maombi, maombi yako mama yainue sasa. Anza kuomba, mwambie Baba, napandisha ngazi, uzao wangu hautahangaika, hautakaa porini. Daudi akatolewa porini, na jioni ya leo liko pori, liko pori. Anza kuomba, kata hilo pori, kata hilo pori, kata hiyo mizimu, kata hiyo magonjwa. Pandisha ngazi watoto wako, pandisha ngazi familia yako. Biblia inasema watoto wako wanakwenda kuinuka, na walizaliwa na mama. Inawezekana ulishushwa kwenye mizimu ya kwenu, inawezekana ulishushwa kwa waganga wa kienyeji. Leo piga ngome zao, mwambie Bwana Yesu, sitakamatwa tena kwenye uganga na uchawi, sitakamatwa tena kwenye majini ya ukoo. Anza kuomba, Bwana akupandishe ngazi. Wewe ni mtoto wa mzee fulani, wewe ni mtoto wa mama fulani, walikushusha wazazi. Jiombee leo, panda ngazi mama, panda ngazi kijana, anza kupanda. Mwambie Baba, nami nimesalia, nami nimesalia. Ulikuwa umesalia, watu walipoinuliwa wewe hukuinuka, watu walipobarikiwa wewe hukubarikiwa. Inua mikono yako, mwambie Bwana, nilisalia mimi. Piga kelele leo, inua mikono, anza kuomba. Wakaraba rakaraba riakata riakasa riakasaraba waraba kairaba. Daudi wako, Daudi wako unamuona leo, Daudi wako aonekane kwako, Daudi wako aonekane kwenye familia. Yesu akaulizwa, watoto wako wote wako hapa, mama uko hapa, binti uko hapa. Inua elimu za watoto, inua familia yako. Wako watoto wanavuta bangi, wavue mabangi bangi, wengine ni makahaba. Mwambie Bwana, yuko mwanangu amesalia kijiweni, amesalia kwenye baa, amesalia kwenye madanguro. Piga kelele mama, usikubali uzao wako kukaa kwenye madisko, usikubali uzao wako kushushwa ngazi. Waite watoto, tuma malaika leo, tuma malaika leo, tuma malaika leo. Anapandishwa ngazi, anapandishwa ngazi, uzao wako unapandishwa ngazi, familia yake inapandishwa ngazi. Kanisa omba, inua mikono, inua mikono. Watoto wako wako wapi? Fedha yako iko wapi? Cheo chako kiko wapi? Akaulizwa Yesu, watoto wako wote wako hapa. Nami nakuuliza leo, ndoa yako inayo, biashara yako unayo, kila kitu chako unacho hapa? Hapana. Kile kilichosalia anza kuita, ita baraka, ita baraka, ita baraka juu ya uzao wako, ita baraka, ita baraka. Leo ni siku yako ya kupanda ngazi. Panda ngazi mama, panda ngazi mama. Inua mikono leo, wainue watoto wako, inua uzao wako, inua uzao wako, wapandishe ngazi, ngazi ya elimu. Inua na sadaka yako ya kupanda ngazi leo. Leo ni mwanzo wa mwaka, ni mwanzo wa miezi kwako. Mwambie Bwana Yesu, nakuinulia sadaka kwa ajili ya uzao wangu, nakuinulia sadaka kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Bwana nipandishe ngazi. Inua mikono leo. Naona watoto, naona watoto, walioshushwa, naona watoto waliouawa, naona watoto waliologwa, naona watoto waliofungwa, naona watoto waliozikwa. Piga kelele, ita watoto wako, ita watoto wako. Kuna mtu anawazika, anza kuita mama, anza kuita dada, omba siri ya siri. Namuona mzaliwa wako wamempiga, piga kelele, mwambie Bwana Yesu, ninakataa uharibifu, ninakataa uharibifu juu ya uzao wangu. Omba, naona uchawi, naona uchawi unaotembea, naona uchawi wa manuizo. Walikunuizia, walikunuizia, walinuizia mabaya juu ya watoto wako, juu ya watoto wako, walinuiza mabaya. Kanisa, omba, yako mabaya yanaondolewa. Wewe ndio uliyesalia. Leo ninakuinua, nainua maisha yako, nainua maisha yako. Mwambie Bwana Yesu, sitalala bali nainuka, bali nainuka. Iko baraka inaachiliwa sasa, inaachiliwa ndoa, inaachiliwa kazi, inaachiliwa kibali, inaachiliwa neema, neema ya Bwana inaachiliwa juu yako. Rakatakasai riakatakasai. Inua mikono mama, inua mikono yako. Heri masairaba, rudia maneno haya, sema: e Bwana Yesu, leo nainua mikono, mikono hii Bwana, mimi ndiye niliyesalia, mimi na watoto wangu, mimi na uzao wangu. Leo naomba Baba, kwa sadaka hii na kwa maombi haya, Bwana unipandishe ngazi nyingine, ngazi ya baraka, ngazi ya heshima, ngazi ya utukufu. Hey Yesu, nakataa uchawi na uganga walionitupia katika ulimwengu wa roho. Inua mikono yako, tulia. Yuko mtu alishushwa ngazi, umenyang'anywa ngazi yako toka tumboni kwa mama yako. Wewe uliyeshushwa ngazi na wachawi, walipiga uzao wako wakaushusha. Wewe pepo uliyetupwa juu ya uzao wa mwanamke huyu, leo naachilia moto wa uzima. Bwana, siku tatu hii ya maombi, yuko aliyesalia usimwache. Nami natuma malaika Bwana. Yuko mtu aliyesalia. Walisema familia hii hawatasoma, walisema uzao wa mwanamke huyu tunauharibu. Yuko mama, watoto wako wameuharibu. Walisema hawa tunawatupia roho za ukaba. Leo ninaiapisha mamlaka ya kuzimu inayoshughulika na kizazi cha mtu huyu. Wewe ni lango la familia ambalo wameliharibu. Naita mizimu ya ukoo. Ulifungwa kule Iringa, ulifungwa kule Tunduru, ulifungwa kule Mbeya, ulifungwa kule Kagera, ulifungwa kule Mwanza, ulifungwa kule Tunduru, ulifungwa kule kwa Wayao, ulifungwa kule kwa Wapare, ulifungwa kule kwa Wachaga, ulifungwa kule kwa Wasukuma. Piga kelele Wayao, achia. Uliyeshikiliwa pale Iringa, walitoa kafara nzito pale Iringa, wakasema huyu Mnyaru hatatoka. Leo naingia kwenye malango ya Banyarukoro, ninaita rabakaira moria, ninapiga Wayao, napiga Wayao, napiga Wayao pale Tunduru, napiga Wayao pale Tunduru, napiga Wasukuma pale Mwanza, napiga Wasukuma pale Shinyanga, napiga sasa ngome yao iliyokushikilia kwa babu zako pale kwa Wasukuma, napiga mizimu yao, napiga Wanyamwezi kule Tabora, napiga mizimu ya Kinyamwezi. Piga kelele, shoto kulia kwa moto, kwa damu ya mwanakondoo, ninapiga, ninapiga Ninapiga ulishikiliwa sasa pale Kigoma kwa Waha, napiga lango lao, lango la Wafipa, lango la Waha, liamba ya Mfipa, napiga Katavi, hapo Katavi uliposhikiliwa kwa damu ya mwana-kondoo, piga kelele, liko lango, lango la Wafipa, lango la Wapare, lango la Wajita, lango la Wajita. Alikamatwa kwenye malango pale Mtwara, pale Mtwara, pale Mtwara, pale Mtwara, pale Masasi, pale Masasi, pale Lindi, walikushikilia, walikushikilia, walikushikilia. Wa Makonde, wa Makonde, walishikilia malango yako, walishikilia malango yako. Hayo malango yako leo yanaachiwa. Piga kelele, lango la Makonde linakuachilia leo. Walifungiwa pale Lindi, walifungiwa pale Mtwara kwa Wamwera. Napiga mizimu ya Wamwera, napiga mizimu ya Wamwera. Piga kelele sasa, kamata lango, liko lango, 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 lango pale Tanga, naliona Tanga, naiona Tanga, Tanga imekushikilia, Tanga imekushikilia. Napiga sasa, napiga sasa, lango la Bondei, lango la Bondei, lango la Wadigo wanapigwa sasa, simu ya Kidigo inapigwa sasa. Napiga mizimu ya kabila lako pale Singida, kwa Wanyatoro, kwa Wanyailamba wanakuachilia, Wajigamba wanakuachilia, Wataituru wanakuachilia, Wairaki Arusha wanakuachilia. Kila lango la Wamasai linapigwa sasa, linapigwa sasa. Napiga sasa, kila aliyekushusha leo anashushwa, leo anashushwa. Inua mikono kanisa, piga mizimu ya kwenu, anza kuipiga, piga malango ya mizimu, piga malango ya mizimu, mizimu ya babu, piga kwa moto, taja kabila lako, tupa nje mizimu, tupa nje mizimu, tupa nje mizimu. Ukinyamaza wafa. Kataa mizimu ya kwenu, waambie mizimu, ninawakataa sasa, nyinyi ndiyo ngazi mlionishusha. Kataa mizimu ya Wasukuma. Kila lango, kila lango, kila lango, kila lango iliyokushikilia inapigwa, inapigwa. Piga hilo lango, piga hilo lango, piga hilo lango, piga hilo lango, piga hilo lango. Haujaomba bado, piga hiyo mizimu inaondoka. Piga kwa moto, ikatae mizimu, mizimu ya kwenu, piga ikatae. Pindua hiyo mizimu, pindua hiyo mizimu, pindua hiyo mizimu. Anza kupindua, anza kupindua, pindua kwa nguvu. Naona watu wanazidiwa, anza kupindua, pindua sasa. Acha mawazo mtawanyiko, anza kupindua kwa damu ya Yesu. Topa nje mizimu, piga sasa. Fua hiyo ngozi na piga majoka, piga hilo joka. Wewe joka, joka la ukoo, unaondoka, unaondoka, unaondoka. Piga majoka yameshikilia watoto, piga majoka, maro ya urefi, katambiko, piga makafara, kafara ya ukoo, anza kuipiga. Mwambie Bwana Yesu, ninapiga sasa kwa jina la Yesu. Barabaka, inua mikono kanisa.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante. Asante.